Na mambo vipi mwana michezo? Karibu tena, hii ni Mawengi TV. Kama kawaida sisi huwa tunapata nafasi ya kuzungumza na kuchambua michezo ambayo kila siku inachukua nafasi kubwa huko uliko na pengine ambako sehemu ambako hukufika, lakini kikubwa sisi kukaa hapa ni kukupa uchambuzi ambao unakuwa umejaza vitu vingi sana vya kiufundi baada ya dakika 90 au mara baada ya muda wa mchezo. Niko naye mchambuzi wangu leo Super Mido Sisi. Mimi ni Benedict Misana, tunakwenda kuitazama ligi kuu soka Tanzania bara ambapo jana kulichezwa mechi mbili na mechi nyingine zikitarajiwa kucheza kuanzia tarehe 15 na kuendelea katika viwanja tofauti tofauti. Hebu tutaanza kutazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya mechi mbili za jana na mechi ambazo zinafuata mbele, lakini kinachosubiriwa ni vigogo wawili Simba na Yanga, wao watakuja kuanza kampeni yao kwenye kuanzia tarehe 15 na kuendelea. Kwa mfano kama Simba wao wanao mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 dhidi ya Kagera Sugar, lakini wananchi Young Africans tarehe 16 wao watakuwa wanakipiga dhidi ya Mtibwa Sugar. Hizo ni michezo ambayo inafuata mara baada ya ile ya jana ambayo imechezwa, tukishuhudia Singida Fountain Gate akilazimishwa sare dhidi ya KMC na Azam FC yeye akipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya JKT Tanzania. Bana Sise, ni Azam ni kama wameshajipata au ni tunasema ni nini? Tunasema ni kimwemwe baada ya wakubwa kutokucheza muda mrefu.
Ya, kwanza kwa sasa hivi kwangu mimi ninavyoona Azam ana consistency nzuri sana kwenye hizi mechi tano mfululizo kwa sababu unajua kuna favorite fulani hivi kama unaifuatana naye hakucheza mechi zake au hajacheza mechi zake, hiyo itakupa wigo mpana wewe wa kuweza kushinda mechi zako afu and then uje usubiri mechi zake atakuja kushinda lini, kwako inakuwa haina haja sana, isipokuwa tu wakati mwenzako hajacheza ambaye unakimbizana naye kwenye mbio za ubingwa, inatakiwa ushinde game zako zinazokuja mbele yako, afu lolote inaweza kuja kutokea itatokea mbele. Kwanza lazima kisha game zako unashinda, ndivyo ambavyo anavyofanya Azam FC. Kwa sasa hivi ni kama Azam amejipata hivi. Nikisema hivyo kwa sababu ukiangalia kuanzia game ya Mashujaa, Azam amekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Na ukiangalia hata performance za wachezaji mmoja mmoja unaona kabisa yes, wana deserve kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu performance imekuwa kubwa na hata pia mbinu za mwalimu inaonekana kuingia kwenye damu za wachezaji. Kuna muda lazima kocha click kwenye mfumo wa wachezaji.
Unajua kuna wakati kabla wakati unaendelea, kuna muda jana kwa natazama mechi ya Azam, nikaona kama kuna kila siku naona Azam wanafanya mabadiliko ya wachezaji tofauti tofauti na wanawalipa. Jana Iddi Nado katokea benchi anakwenda kuwapa Azam ushindi wa goli la pili la mwisho kabisa. Pengine kitu gani ambacho unakiona kiufundi Bruno Ferri na benchi lake la ufundi Yusuf Dabo wameongeza nini kwa wachezaji sasa wanaocheza eneo la mbele? Jana bao la mapema kabisa Sospeter jana.
Hakuna wakati mzuri kwenye timu siku zote kama kutokea benchi ukiwa msimu uliopita ulikuwa first 11. Inakuongezea kitu kimojawapo kwa sababu lazima ujiulize mpaka nianzia benchi kuna sehemu gani nimepwaya. Kwa hiyo ina maana kuna mwalimu yes, kuna sehemu kaiona nimepwaya ndio maana naanzia benchi. Sasa ule wakati mzuri kwa mchezaji anajitambua ndio muda wewe kufanyaje kuongeza performance yake. Unatakiwa kufanya kitu kimoja tu, unatakiwa kumwaminisha mwalimu kwamba uliponiweka benchi ulikuwa na nia nzuri kwangu na ni kitu ambacho umeniwekea mimi nije kufanyaje kujisaidia timu. Yes, msimu uliopita nilikuwa naanza first 11. Kwa sababu ujio wako wewe kuna sehemu umeona sindana tactics zako ndio maana umeamua kuniweka benchi, lakini kuniweka kwako benchi kumeniongezea kitu hiki ambacho nakuja kukuonyesha leo. Ndivyo ambavyo anavyofanya Iddi Nado. Last season panga pango Iddi Nado alikuwa mkosi kwenye first 11. Sasa kamekuja Bruno Ferri ni mtu ambaye anaanzia benchi. Na maana nikasema siku zote ukiweka benchi, unajua wachezaji wengi sana hawaelewi. Wachezaji wanahisi labda ukiweka benchi ndo unaweza kuwa unaonekana kama hujui au kiwango chako kimeshuka. Kuna muda lazima uweke benchi ili uongezewe performance fulani kwenye juhudi zako, si ndio? Na kuna muda unaweka benchi ili uongezewe juhudi na jitihada ambayo ulikuwa huna. Kwa hiyo ukiweka benchi sio kama ufaa au hujui au kiwango chako kimeshuka. No, huenda kuna mwalimu, kuna sehemu mwalimu atakaa kuongezea kitu ambacho ulikuwa hauna kama ungeendelea kucheza first 11. Kwa hiyo kwa kukaa benchi kwa Iddi Nado kuna kitu kimemuongezea, kimeongezeka kwake. Jana unaona anaingia anafunga goli la ushindi, anapatia timu point 3. Ni kitu kizuri sana kwake.
Performance ya Faisali na penyewe watu wanasema tayari saa yule Faisal Salum wa Yanga na yule sasa ameanza kuonekana Azam. Ni kweli kuna kitu kimeongezeka Au ndo seme wakubwa wale hawajaomba purukushani?
Kuna kitu kimeongezeka kikubwa sana. Ukiangalia Faisal Salum wa Young Africans alikuwa ni mtu ambaye unajua kabisa akishika akipata mpira au zile rebounds zikirudi ni mtu ambaye anashoot moja kwa moja, si ndio? Alikuwa na papara sana akiwa Young Africans, lakini kuna kitu kimeongezeka kwa Azam kwa sababu amekuwa ni mtulivu sana. Yaani ukiangalia sasa hivi nafasi anazozitengeneza tofauti na Faisal ambaye tunamfahamu. Mabeki wengi sana wanamjua Faisal kwa sababu wanajua akikaa nje ya box ana shoot moja kwa moja. Lakini sasa hivi amekuwa ni mtulivu na anatengeneza chances nyingi sana kwa upande wa Azam FC. Mpaka anachukua tuzo ya mchezaji bora, haikuwa bahati mbaya, amedeserve na maana akaja kupata tuzo. Sasa hivi ukimtazama Azam, Faisal Salum wa Azam ni tofauti Faisal Salum wa Young Africans, kwa sababu Faisal Salum wa Young Africans alikuwa na shoot sehemu yote, alikuwa anaweza kuingia kwenye box afu asipige akatoa pasi, lakini sasa hivi ametulia zaidi kwenye kuassist kuliko kufunga. Ndio maana nikasema kitu ambacho kimeongezeka kwa Faisal kwanza ni kujiamini, na kitu cha pili kuna muda Faisal atakiwa ashukuru sana Azam FC kwa kumrudisha kwenye njia, kwa sababu kama angekaa bila timu mpaka sasa hivi asingekuwa Faisal yule ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila mmoja kamsaidia mwenzake, Azam kamsaidia Faisal, Faisal kaisaidia Azam kuna kurudisha fadhila kupitia matokeo ambayo wanayapata.
Kusaidia Azam fadhila. Ndio. Sawa, tutazame tukiachana mchezo wa jana Azam na JKT Tanzania. Hebu tutazame kidogo JKT Tanzania. JKT Tanzania kuna muda wanakufunga, kuna muda wanafungwa. Yaani wanafunga na wenyewe wanakufunga. Sema shida imekuwa ni moja. Wakifunga ni kutokuru, yani kutokuachia zile na yani ni kutokuendelea na kile ambacho wameshakipata. Lazima ataruhusu na wenyewe wanyakuliwe kile walichonacho. Jana wanasawazisha, lakini dakika za mwisho wanajikuta wanapoteza. Ni wapi walikosea jana JKT Tanzania na ni wapi walipatia kwenye dakika za kipindi cha kwanza?
Kwenye mechi za JKT Tanzania, mimi naona na enjoy sana kuwatazama JKT Tanzania kwa sababu moja. Jana ni jua kabisa mechi itakuwa ni ngumu afu itakuwa ya kuvutia kwa sababu Azam wamepoza zaidi kwenye kushambulia. Wana wengi wana kasi, kina Jibisila, kina Sospeter Jabaliana sasa hivi wana kasi, kina Faisal the same. Kina au nawazungumzia kina Sopo aliingia jana, kina Prince Dube, ni watu ambao wana kasi sana na ni watu ambao muda wote wanaweza wa kina Kipe Junior waweza wakaweza kafika goli lako na kusababisha madhara.
Ndio.
Sasa kitu ambacho JKT Tanzania alikosea sana, JKT Tanzania kama atabadilisha structure mpira wake itamsaidia sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? JKT anaamini zaidi kwenye kuzuia na kwenye kukaba na sio kwenye kushambulia, na ndio maana jana uliona alianza na viungo watano kwenye eneo la katikati.
Na sio kwenye kushambulia. Ndio.
Na kuna muda unaweza kuwa na rundo kubwa la viungo katikati ya uwanja, lakini wakawa hawana msaada na wakajikuta timu inashambuliwa wakapitia kirahisi.
Na wanapitika kirahisi. Ndio.
Sasa inategemea siku hiyo viungo kwa watano wamekutana na viungo aina gani, wamekutana na opponent wa aina gani. Kama amekutana na opponent mkubwa ambaye ana experience, atakuwa kama njia tu anapita watu na anakwenda kufanya mazungumzo yao sehemu nyingine. Kwa hiyo nilichokiona jana, JKT ilikuwa lazima afungwe sababu Azam ndio alitengeneza chances nyingi zaidi kuliko JKT Tanzania.
Kuliko ya ni kweli.
Azam waliinua penalti ya wazi kabisa ambayo alichezewa mchezaji wa Azam. Lakini pia Azam attempt zilikuwa nyingi kuliko JKT Tanzania.
Yeah.
Azam pia overlap zilikuwa nyingi zaidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mechi jana, alichofeli JKT Tanzania ni ku defense. Ni ku defense, na bahati mbaya zaidi alikutana na timu ambayo inapenda kushambulia, na ndio maana uliona mechi jana imekuwa ngumu sana kwa JKT, ndio maana hakuweza kufikisha hata shoot on target 6.
Ndio.
Ni wazi kabisa kwamba unaona Azam walidominate ile mchezo wa jana na ilikuwa bora zaidi kushambulia kwa na kuamini kujizuia, na ndio maana unaambiwa njia nzuri siku zote ya kudefense Beni ni kuhakikisha una mpira muda wote.
Na maana muda mwingi JKT kwa anatumia kushambulia. Alikuwa anatumia kuzuia. Yeah, ndio. Ndio.
Ndio njia nzuri zaidi ya kudefense, sababu unajua unakuwa na mpira obviously utakuwa unapoteza muda, sio?
Ndio.
Na muda utakuwa unazidi kwenda, bahati mbaya unakuja filimbi ya mwisho ya mwalimu inalia pointi 1 na pointi 3. Kwa hiyo jana JKT Tanzania kwa sasa sehemu moja walitaka kudefense, alafu akawaacha Azam wacheze mpira, ni kitu kibaya sana kama unakutana na professional player ambao wapo kwenye kikosi cha Azam na spirit ambayo imeongezewa sasa hivi na Bruno Ferri ni spirit kubwa sana, na maana kimewakwaza hicho, jana kimetokea hicho kitu, na maana wakaweza kukosea hapo tu padogo.
Ndio. Sawa, tutazame mchezo mwingine. Mchezo mwingine ulikuwa ni Karatu pale Singida Fountain Gate FC, wao walikuwa wanakipiga dhidi ya KMC, mchezo ambao ulimalizika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu ya kutofungana bao moja hata moja. Bana, hizi timu mbili ni kama kuna muda zinajipata, kuna muda zinajitoa, kuna muda zinajitafuta tena zinarudi kwenye ushindani. Singida sasa hivi naona kama vijana wamekuwa ni wengi Mwalimu mpya kaja na mfumo mpya au kuna kitu gani cha ziada ambacho unakiona kwa Singida Fountain Gate kimeongezeka?
Huenda Singida sasa hivi wanacheza na mawazo mengi sana. Na kama unavyojua jana tena taarifa ilitoka kwamba amefungiwa tena kusajili.
Sajili ndio.
Kwa hiyo maana madirisha matatu mfululizo watu sajili. Swala la Nicolas Gianni lilikuwa haijaisha, likaja swala la Pascal wakafungiwa kusajili. Sajili Pascal haijaisha, limekuja swala lingine tena la mchezaji Rodrigo.
Rodrigo.
Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani Azam wanacheza na mind yao kichwani. Lakini kitu ambacho ningepata Singida, yes, naamini hivyo.
Sio Azam, Singida.
Na kitu ambacho ningependa kuwashauri Singida waachane na masuala ya mishahara za wachezaji na posho. Sababu obvious hizo kuna watu wake ambao wamewekwa maalum kwa sababu ya kukia masuala. Singida wao watakiwa wazame zaidi kwenye performance ya uwanjani. Watafutie timu point 3, na kama tunavyojua Singida ilikuwa imekuja juu sana. Na mmoja mtu ambaye alikuwa anaamini Singida atakuja kuleta mapinduzi ya soka nchini, mimi binafsi.
Lakini sasa hivi tunavyozungumza kwa nafasi ya 4 na mazao 20 wamesha Simba.
Lakini bado hapo kama unavyoona Singida ana michezo mingi kuliko Simba. Kwa hiyo Simba akicheza mechi zake akashinda.
Singida mechi 13, maana kabakiza mechi mbili.
Mechi mbili Yanga Simba na mechi 8. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani na gap kubwa sana. Na Simba sione nafasi ya kupoteza katika michezo yake ambayo anacheza sasa hivi. Na maana nikasema kama kuna kitu Singida atakiwa akiache ni kuwaza masuala ya kasi pamoja na FIFA pamoja na TFF. Haya masuala achane nayo, wawakabidhi uongozi afu wenzenu wa focus kwenye kutafuta matokeo. KMC jana akacheza vizuri sana. Kitu ambacho nimekipenda mimi kwa KMC, amekuwa ni mtu ambaye anazidi kuniaminisha mimi kila siku kwamba ni timu ambayo ni ndogo kwa kutajwa kwenye vinywa vya watu, lakini na performance kubwa sana. Mwalimu Morin amekuja kuboresha sana Azam kwa sasa hivi. Azam inavyocheza tofauti na Azam ya msimu uliopita. Ni Azam ambayo sasa hivi inakupa kitu kwenye big match mpaka kwenye under match. Sio kama sisemi kwamba kwenye big match anafanya vibaya, anafanya vizuri, na ndio maana unaona unafunga goli 5 timu kama Young Africans, unafunga goli 5 timu kama Azam, lazima uangalie uzito na uzani uko wapi.
Uko wapi,
Kwa hiyo kwa Singida ilikuwa ni tape yake, lakini kitu kilichoniuma zaidi mimi ni ile penalty ambayo ilinyimwa.
Walinyimwa ile ya nani alifanya Kevin Kijili.
Kevin Kijili. Ukiangalia ile mpira Ben Scano alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufanya faulu, lakini hakuweza kufanikiwa. Ni uimara wa mchezaji ambaye wa KMC alikuwa na mpira, bahati nzuri aka overlap mpira kwenda mbele, lakini Kevin Kijili alikuja one against one akashindilia yeye.
akashindilia
Kwa hiyo na maana hii kwa penalty ya wazi, lakini tukisema tuzungumzie penalty au sio penalty, ni masuala ya marefari. Marefari wetu sisi wana mapungufu tunajua, lakini yote kwa yote ni kwamba ninafurahishwa sana kiwango cha KMC, lakini nasikitisha na kiwango cha Singida kutokana na jinsi ambayo Singida nilikuwa namfahamu mimi na kwa masuala yanayoendelea sasa hivi si kitu cha afya sana kwenye timu yake. Vitu vingine kwa viclear na vinaishi, lakini cha mwisho kabisa cha ushauri kwa Singida, kuna muda wa jitafakari sana. Hakuna haja ya kusajili wachezaji wengi sana wa kigeni ukiwa hauna uwezo wa kuwalipa.
Nje na hapo kuna wakati hatujazungumza kigeni, nje ya kusajili wachezaji wa kigeni, unaona Singida ina wachezaji wengi sana wenye kundi ambalo kidogo ndo yani wale ambao wako kwenye level ambazo tunasema akili inataka Mwili hautaki.
mwili hautaki.
Hicho nacho akiwatesi au kinawatesa.
No, akiwatesi chochote kile na watu wasumbui. Unajua, Nikwambie kitu Beni, unaweza kuwa na umri wa miaka 35 lakini bado ukawa na kiwasha sana.
yani umesogea.
Sababu Ntibazoki anasema na miaka 39, lakini angalia performance yake uwanjani. Angalia mtu kama Zawadi Mauya na miaka 38, 39 kasoro mwezi mmoja. Lakini performance yake anavyoonyesha akiingia uwanjani anakidimua vizuri, tuseme hivyo, si ndio? Kwa hiyo kuna muda umri huwa si tatizo cha mchezaji kufanya vibaya, isipokuwa ni juhudi yako na kujituma kwako. Na kutokana na umri wako kuna mazoezi utakiwa kufanya kwa ukubwa. Kutokana na umri wako jinsi ulivyo. Kuna mazoezi ambayo utakiwa ufanye kwa mchanga na mazoezi ambayo
wachezaji wa Singida Fountain Gate wanazidishiwa dozi ya mazoezi.
Na si kama wana umri mkubwa, bali wanakosa kujituma na kujitoa, kwa sababu ukijaribu kuangalia performance za Kevin Skano tunawaona hawa. Performance zao ni kubwa, ni nzuri na umri wako sawa ni mkubwa. Kina Pascal the same umri kwa mkubwa, lakini performance zao nzuri. Lakini sema tu kuna kuto kujitoa kwa wachezaji ndio kunasababisha hivyo. Lakini ukiniambia masuala ya umri, kwangu mimi waga subject moja kwa moja swala hilo, kwa sababu naamini umri ni namba tu ambayo unaweza kuwa nao. Kwa mchezaji mmoja kutoka Kawasaki ana umri wa miaka 45, lakini anakidimua vibaya, juzi katoka kuongeza mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo bado ataendelea kutumikia klabu yake. Kwa hiyo nikisema kwamba umri kwangu mimi nakuwa si swala ambalo naweza nikalishikilia sana, lakini nachokiona kwa Singida hawajitoi tu wachezaji.
Sawa, hebu baada ya kupata uchambuzi huo mtazamaji, tupate kidogo msimamo wa ligi namna ulivyo. Azam wao wanaongoza wakiwa na alama zao 28 baada ya kucheza mechi 12. Young Africans wako nafasi ya Pili wakiwa na alama zao 9 na pointi zao 24. Singida Fountain Gate nafasi ya tatu wakiwa na mechi zao 13. KMC nafasi ya nne wakiwa na wamecheza mechi 13 na alama zao 20, na Simba Sports Club nafasi ya tano mechi 8 wakiwa wamepata pointi 19, na Namungo nafasi ya sita wao wakiwa na alama zao 17. Coastal Union nafasi ya saba wakiwa na alama zao 16. Bwana Coastal wameshatoka chini.
Coastal wametoka chini.
Shatoka chini. Walikuwa nafasi ya 15 huko, wameshajikakamua. Dodoma Jiji, yes, JKT Tanzania wako nafasi ya nane wakiwa na alama za 16. Dodoma Jiji nafasi ya 15 wako nafasi ya tisa wakiwa na alama zao 15. Tabora United wao nafasi ya 10 wakiwa na alama zao 15, na Tanzania Prisons wao wako nafasi ya 16, wako nafasi ya 11 wakiwa na alama zao 14, na Kagera Sugar wakiwa na alama zao 13 wako nafasi ya 12, na Ihefu wako nafasi ya 13 wakiwa na alama zao 13, na maana kila mechi wamechukua pointi moja moja.
Ukiacha wajuzi ya Tabora tatu.
Yaani Wana alama 13 mechi 13, maana yake tukipiga mahesabu yale, Kila mechi pointi moja moja, nyingine wanagawa.
Kuna wastani wa mchezo mmoja mmoja. Pointi moja moja.
Na nafasi ya 15 wapo Mashujaa ambao wako na alama 9, au sijui tumehesabu tunawapigaje. Yaani kila mechi kwenye mechi 14 ambazo wamecheza, yes, kwenye mechi 11 ambazo wamecheza wao wana alama 9, na maana kuna mechi moja tu wamefungwa. Kwa hiyo Mtibwa Sugar anamaliza anashika mkia alama 5 huyu. Mechi 12 tuseme kapata mahesabu yake marefu. Na mtazamaji, sisi tuseme hatuna la ziada, tumepata kuangalia uchambuzi wa mechi ambazo zimechezwa hapo jana, lakini kuna mechi kama ambavyo tumekwambia tarehe 16 Young Africans wao watakuwa wanacheza kiporo chao dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini vile vile Simba Sports Club wao tarehe 15 watakuwa wanakipiga dhidi ya Kagera Sugar ambao na wenyewe wako kwenye nafasi ya 12 wakiwa na alama zao 13. Hali ni zofu alihali kwa upande wa Kagera Sugar, na Mtibwa Sugar wako nafasi ya mwisho wanakwenda kucheza na Young Africans. Nini kitatokea? Usiache kufuatilia uchambuzi wa mchezo huo siku ya hapo tarehe 16 tutakuwa na mengi sana kuzungumza, kitu gani kinawasibu Mtibwa Sugar. Hii ni Mawengi TV.